Nipeni muda, nipeni muda nisimamishe nchi kwanza kiuchumi.
Kwa sababu tafiti zinaonyesha kwamba hakukuwahi kuwa na kikwazo cha ukuaji wa uchumi ikiwa vyama vya siasa vinafanya mikutano. Katiba sio takwa la Chama cha Mapinduzi. Katiba ni takwa la Watanzania. Tumshauri mama. Tumshauri mama. Nadhani jana amepotoka. Arudi nyuma na afanye tathmini nyingine ya kina.
Mheshimiwa Simbeye, tupo katika siku 100 za Rais Samia. Ukiwa kama kiongozi wa NCCR Mageuzi, una lipi la kuzungumza ndani ya siku hizi ambazo amekuwa madarakani?
Nashukuru. Mimi kwa majina naitwa Edward Simbeye, ni mkuu wa idara ya uenezi na mahusiano ya umma NCCR Mageuzi. Na sisi tumesikiliza na kila mtu ana maoni yake na ushauri kwa Mama Samia, siku 100 za kwake. Mimi nianze na kusema alianza vizuri, lakini kufika jana, ina maana kabla ya zile siku 100 hazijatimia, na sisi tumeshtushwa kidogo na baadhi ya maneno na kauli ambazo amezitoa. Jana nilikuwa nasoma kwenye Happiness Index katika nchi 153, Tanzania ni nchi ya 148. Nchi ya kwanza ni Finland, ya pili ni Denmark. Kenya wametuzidi, wako 121. Uganda ni 126. Katika vitu ambavyo huwa wanaviangalia ni pamoja na furaha, amani katika nchi. Sasa ukiangalia na maneno ambayo yamezungumzwa jana na mama, naona tunakwenda mbele, tunarudi nyuma. Tumekwenda mbele hatua 10, tumerudi nyuma hatua 100 kwa kauli za jana tu. Kwa nini? Uchumi wa nchi unajengwa na watu wakiwa na furaha. Uchumi wa nchi unajengwa na watu wakiwa na amani. Uchumi wa nchi unajengwa na watu wakiwa wamoja. NCCR mara nyingi sana tumezungumza, nchi yetu imevimba, nchi yetu ina chuki, na solution ya kuondoa chuki hizi ni kukaa meza ya pamoja na kuzungumza. Kukaa meza ya pamoja na kuzungumza, kwa sababu nchi hii ni ya kwetu sote. Hakuna mtu mwenye hati miliki ya nchi hii. Nchi hii ni ya Watanzania wote, na Watanzania wote wanapaswa kufaidi matunda ya nchi yao. Swala la jana, mama amezungumza swala la katiba, amezungumza swala la wawekezaji, amezungumza masuala ya vyombo vya habari. Katiba sio takwa la Chama cha Mapinduzi. Katiba ni takwa la Watanzania. Turejee kwenye tume za kuanzia wakina Jaji Nyalali, kuanzia wakina Warioba. Katiba mpya ni takwa la Watanzania. Mama amesema jana anahitaji kupata muda wa kujenga uchumi kwanza. Turejee miaka 6 ya mtangulizi wake hayati Dr. John Pombe Magufuli. Alisema apewe muda wa kujenga uchumi. Swala la katiba tusahau, swala la mikutano ya hadhara tusahau, swala la mikutano ya vyama vya siasa tusahau. Tukampa miaka 6. Mama jana amekiri kwa mara ya kwanza uchumi umeporomoka kwenye ukuaji kutoka asilimia 7 mpaka 4.7. Kwa miaka 6, pamoja na kwamba hakukuwa na mikutano ya vyama vya siasa, swala la katiba tulisahau, lakini uchumi haukukua, uchumi umeporomoka. Tumshauri mama, tumshauri mama. Nadhani jana amepotoka. Arudi nyuma na afanye tathmini nyingine ya kina. Na tumkumbushe tu kwamba yeye aliwahi kuwa mwenyekiti wa bunge la katiba kwenye mchakato wa katiba mpya wa pendekezo ya katiba ya Jaji Warioba. Yeye alikuwa mwenyekiti wa bunge hilo na alifanya vizuri sana. Na turejee ukuaji wa uchumi wa utawala wa Jakaya Kikwete Na ukuaji wa uchumi wa utawala wa Magufuli na sasa mama. Ukuaji wa uchumi wa Jakaya Kikwete, uchumi ulipanda kwenye mifuko ya watu. Mama alisema anataka mifuko ya watu iwe na fedha, na mifuko ya watu ilikuwa na fedha wakati wa Jakaya. Watu walifanya mikutano ya hadhara, watu walikusanyika na katiba ilifanyika, na mchakato wa katiba ulifanyaje? Ulifanyika. Tumshauri mama kwa maslahi ya nchi, kwa maslahi ya nchi. Hakuna taifa lolote duniani uchumi wake utakuwa ikiwa kuna mbinyo kwenye demokrasia, ikiwa kuna mbinyo kwenye shughuli za vyama vya siasa. Hakuna uchumi utakaokuwa. Riski kubwa kuliko riski zote duniani ni political risk. Yani riski ambayo ni mbaya sana kwenye uchumi duniani ni political risk. Tujifunze kwa Libya, tujifunze Ethiopia, tujifunze kwa mataifa mengine ambayo leo yamepitia kwenye matatizo kama hayo. Hakuna nchi ilikuwa inakula bata kama Libya. Lakini Libya walikosa nini? Uhuru. Walikosa muda wa kuzungumza, walikosa nafasi ya kusema. Leo Libya iko wapi? Leo Libya iko wapi? Hakuna mwekezaji. Mama amesema kuna wawekezaji wengi sana wanahitaji kuwekeza Tanzania. Ni kweli, lakini hakuna serious investors watakao kuja Tanzania ikiwa sheria za nchi hazitabiriki. Ikiwa amiri jeshi mkuu anaweza kuamua kwa matakwa yake kuipa katiba likizo akaongoza nchi kwa utashi wake, hakuna investor atakuja kuwekeza Tanzania, kwa sababu wawekezaji wanahitaji sheria zinazotabirika, wanahitaji sheria za kodi zinazotabirika, wanahitaji usimamizi wa sheria ufuatwe na mifumo. Kwa bahati mbaya sana, ndugu yangu Hamisi, kwenye nchi zetu za Afrika na hasa Tanzania, mifumo inatumikia mifumo inatumikia viongozi badala ya viongozi kutumikia mifumo. Si unanielewa? Ikishafika mahali viongozi ndo mifumo ndo inatumikia viongozi badala ya viongozi kutumikia mifumo, nchi kama hizo mara nyingi zinaishia kwenye machafuko. Sasa ukiangalia vijana wa kuanzia miaka 16 mpaka 35 ni 71% ya watu wazima. 71% ya watu wazima. Na ukitoka 16 mpaka 45 ni 85% ya watu wazima. Hawa wako mtaani, hawayaelewi haya mambo ambayo mama anazungumza, hawayaelewi kabisa. Wao ukiwaambia ili nchi inyooke tunahitaji katiba mpya, wanahitaji tume huru ya uchaguzi, wanahitaji nchi iongozwe kwa mifumo imara. Bahati nzuri mama ameapa kuilinda na kuitetea katiba. Hakuna mahala kwenye katiba pamemuonesha mama katiba hii anayoilinda kwamba vyama vya siasa kwa sasa visifanye mikutano ya hadhara. Kufanya mikutano ya hadhara ni takwa la kisheria la kisiasa, ni takwa la kisheria. Sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 1992, sheria namba 5, inawapa haki viongozi ama vyama vya siasa kufanya siasa. Mama anasema msifanye siasa, tusubirieni kwanza tujenge nini? Uchumi. Uchumi haujengwi kama nchi haina amani. Uchumi haujengwi kama nchi haina utulivu. Uchumi haujengwi kama nchi haina muunganiko na haina maelewano ya pamoja. Sawa sawa. Kwa hiyo hata wanaofikiria kuja kuwekeza Tanzania, kwa kauli ya jana ya mama, tutegemee mabadiliko makubwa kwenye watu watakaokuja kuwekeza. Watu watarudi nyuma, kwa sababu sasa kila mmoja atajua kwamba naweza kwenda kuwekeza leo, kesho sheria ikabadilishwa, ama kesho utashi wa aliopo kwenye mamlaka akasema vinginevyo. Kwa hiyo tutegemee wawekezaji kuanza kurudi nyuma. Na niseme kwa uhakika kabisa, mama jambo hili la demokrasia katika nchi asilichukulie kimzaha mzaha. Asisikilize sana Anasema asisikilize sana mapambio ya kusifu na kuabudu yakamuondoa kwenye misingi ya maono aliyokuwa anayataka kwenye nchi yetu. Asante. Juzi mama alifanya kikao na viongozi wa dini. Na moja ya ombi la viongozi wa dini walimwambia mama aimarishe mifumo ya kidemokrasia nchini. Mifumo ya kidemokrasia nchini. Kwenye baadhi ya kuna Wakatoliki wanasema wana kitu kimoja kinaitwa mapaji saba ya Roho Mtakatifu. Paji namba 1 ni hekima. Hekima. Namba 2 ni akili. Akili. Mzee Mwinyi aliwahi kusema wakati fulani, maradhi na umasikini ni watoto pacha. Mama yao ni ujinga. Mama yao ni ujinga. Kwa maana hiyo, ili tuondoe maradhi, umasikini na ujinga, tunapaswa kuwekeza kwenye elimu. Sasa ili tuwekeze kwenye elimu, tunapaswa kuwa na mifumo imara ya elimu yetu, ya afya yetu, ya uchumi wetu. Sasa namshauri mama na nashauri serikali inayoongozwa na Mama Samia watumie sana hekima katika swala la katiba mpya. Watumie sana hekima katika swala la vyama vya siasa. Watumie sana hekima kuruhusu mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa, kwa sababu tafiti zinaonyesha kwamba hakukuwahi kuwa na kikwazo cha ukuaji wa uchumi ikiwa vyama vya siasa vinafanya mikutano. Vyama vya siasa vikifanya mikutano, tunajengana, tunakosoana, tunaelimishana, tunaeleweshana, na Watanzania wanapata uelewa wa kutosha juu ya mustakabali na mwenendo wa nchi yao. Na wawekezaji wataona nchi yetu ina uhuru, nchi yetu ina demokrasia, nchi yetu ina amani, watapata amani ya kuja kuwekeza kwenye nchi yetu. Vyama vya siasa na wafuasi wake wataona nchi yetu ina uhuru, nchi yetu ina amani, nchi yetu ina upendo, watapata nafasi ya kuendelea kuwekeza na kufanya kazi ya uzalishaji mali katika nchi yetu. Hakuna uchumi utakaojengwa kwa kufungia vyama vya siasa.
Kwa muda mrefu katiba mpya imekuwa ikizungumzwa, na kwa miaka yote hii ambayo katiba mpya haikupatikana, na kauli ya Rais Samia Suluhu aliyoitoa wiki hii, unadhani inaweza kumshushia credit kiasi gani? Na unafikiri kwa miaka yote hiyo kama walishindwa, unadhani kuna dalili yoyote ya serikali kuweza kubadilika na kutengeneza kuingia kwenye mchakato wa katiba mpya?
Kushusha heshima ya Mama Samia kama Mama Samia sio ishu kubwa sana. Ila ishu kubwa kwangu ni kushusha heshima ya taasisi ya urais. Heshima ya taasisi ya urais ambayo itashuka kupitia yeye ni jambo moja baya sana. Jambo moja baya sana. Kwa miaka 60 sasa. Miaka 60 toka tumepata uhuru. Kila siku watu wanaambiwa subirini, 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 subirini. Yaani tumekuwa kama vifaranga vya kuku. Vinaambiwa nyonyo kesho, nyonyo kesho, mpaka vinakuwa vinajitegemea. Nyonyo kesho, nyonyo kesho, nyonyo kesho. Nashauri sana, nashauri sana na mamlaka zinazomshauri rais asisikilize hizi kelele nyingi sana kwenye mitandao za kusifu, kuimba na kuabudu. Niliwahi kusema kwenye chombo kimoja, ni wakati mama sasa wa kutokusikiliza wanaompigia makofi peke yake, asikilize na tutakaomkosoa na kumshauri kwa maslahi mapana ya Tanzania yetu. Tanzania tunayoitaka sio Tanzania ya vurugu. Tanzania tunayoitaka ni Tanzania ya amani, Tanzania yenye demokrasia, Tanzania yenye mifumo imara ya uendeshaji wa nchi. Kwa mfano, kwa nini Watanzania wanalia na katiba mpya? Toe mfano miwili tu. Moja, mama akumbuke moja ya taasisi ambayo inaendeshwa kikatiba kabisa, taasisi yetu pendwa sana ya TAKUKURU. TAKUKURU walikiri kuna kesi 147 watu wamebambikiziwa. Watu wamebambikiziwa na mifumo hiyo hiyo ambayo tunaiamini. Jana mmesikiliza hukumu ya kijana mwenzetu Mdude Nyagali kule Mbeya. Mahakama imekiri kwamba kuna uwezekano mkubwa sana jeshi la polisi liliweka yale madawa kwa Mdude Nyagali, kwa sababu upande wa jamhuri umeshindwa kuthibitisha kwamba Mdude alikuwa anasafirisha hayo madawa.
Maana yake ni nini? Taifa na sisi wa Tanzania kwa ujumla tutakwenda tunapoteza trust kwa mifumo na mihimili ambayo tunatamani ama ndiyo inayotusimamia. Mifumo ya kulinda amani ya nchi yetu inaanza kupoteza trust kwa jamii. Na ikishapoteza trust kwa jamii, maana yake ni kwamba nchi itakwenda kwenye nini? Kwenye machafuko. Ndio maana nasema ni hatari sana, ni hatari sana mifumo kutumikia viongozi. Viongozi wanapaswa kutumikia mifumo. Na ili tufike hapo, tunahitaji kutimiza haja na takwa la Watanzania la kupata katiba mpya. Katiba mpya itakayokuja kuwa na mifumo imara ya uwekezaji na sheria zake zitakuwa safi, mifumo imara ya elimu yetu, mifumo imara ya afya yetu. Moja ya ukwasi tulionao katika taifa letu, ukwasi tulionao katika taifa letu ni viongozi. Ndugu mtangazaji, tuna tatizo kubwa sana la viongozi katika nchi yetu. Na tatizo hili sasa ndio linapelekea haya. Mnaweza kuwa na tatizo kubwa la uongozi, lakini mkawa na mifumo imara ya usimamiaji na uendeshaji katika nchi yenu, nchi ikabaki kuwa imara. Tolee mfano nchi ya Marekani. Marekani ina mifumo mizuri sana ya uongozi na ina mifumo mizuri sana ya usimamizi wa nchi yao. Kwa Trump hakuweza kuiumbisha Marekani. Kama mifumo ya Marekani ingekuwa legelege, katiba ya Marekani haieleweki, Trump angeingiza Marekani kwenye machafuko makubwa sana. Lakini mifumo ya Marekani ilikuwa imara.